Utakaokuja kutoka mbali sana. Je, mtamkimbilia nani mpate msaada? Na utukufu wenu mtauacha wapi? Sehemu hii ya maandiko ambayo nimeisoma inatuambia habari za kujiliwa katika mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza ni mtu aliyeishi katika kutokuwa mwaminifu kwa Mungu, na sasa Mungu anasema atajiliwa katika adhabu. Adhabu yake itakapomjia atataabika, atatahayarika. Sehemu ya pili nayo ni kutoka Mika sura ya 7 na mstari wa 4, anazungumza habari za yule aliye mwaminifu ambaye watu wanamcheka, watu wanamzogoa, watu wanamuona kama amechanganyikiwa. Maana Mika anasema yule mtu aliye mwaminifu miongoni mwa watu wabaya anaonekana kama mbingili, miongoni mwa watu wasio waadilifu anaonekana kama koma la michongoma. Kujiliwa kuna kukuta katika mazingira mawili. Je, unapojiliwa, maana tunazungumza ujio wa pili wa Yesu Kristo. Je, unapojiliwa Yesu Kristo anakukuta katika mazingira gani? Na mimi ninavyojiona na ninavyowaona na ninyi, atatukuta kama ambavyo Mika anasema, atatukuta tukiwa waaminifu, atatukuta tukiwa wema, atatukuta tukiwa waadilifu, hata kama dunia haitatuelewa, hata kama tutaonekana kama vikwazo, hata kama tutaonekana kama kituko, lakini sisi tutabaki katika uadilifu na katika wema wetu, ili majilio kwetu yakawe na maana. Maana Yesu anapotujia, anatujia atuchukue na kwenda kwake. Abigaili aliye mwelevu akasema, najua kujiliwa kuna mambo mawili. Kitu cha kwanza, lazima utoe mwitikio wa kujiliwa, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, lazima utoe ama ni sadaka ama ni zawadi kwa ajili ya kujiliwa, ili kuondoa kujiliwa kule kama ni kubaya. Ndicho anachofanya Abigaili. Abigaili anaandaa zawadi. Tunaambiwa alifanya nini? Akafanya haraka Abigaili, mstari wa 18 sura ya 25 kitabu cha kwanza cha Samueli, akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo vitano vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200, akavipakia vitu hivi juu ya punda. Anafanya mwitikio wa kujiliwa. Anapofika kwa Daudi anasema, nimeitika, nimesikia unataka kunijia, na mimi nimekuja kwa unyenyekevu, nimeleta na zawadi. Mwitikio anaofanya ni mambo mawili. Jambo la kwanza, kufuata ile nyota, lakini jambo la pili, kupeleka zawadi. Mathayo sura ya 2 mstari wa 11, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Na ilichukua muda mpaka tulipofundishwa baadaye ndio tukajua kumbe kwa Kiswahili tunu ndio zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Kwa hiyo mwitikio wanaofanya mamajusi ni kuitikia ule wito waliouona wa kujiliwa, lakini kwenda pamoja na zawadi. Na hiyo iwe sehemu ya maisha yetu leo. Tunapokuwa katika kipindi cha majilio, tuone tunazo nafasi mbili za kufanya. Nafasi ya kwanza ni Yesu atakaporudi mara ya pili, tuwe tumejiandaa. Inahitaji maandalizi katika maisha, maandalizi katika mawazo, maandalizi katika nafsi. Lakini Yesu alipozaliwa na sasa tunafanya kumbukizi ya kuzaliwa kwake, lazima tuandae zawadi kwa ajili ya mtoto Yesu. Na tunaposema kuandaa zawadi, maana yake ni kuandaa sadaka. Tunakwendaje kwa Bwana Yesu? Kila ujio una gharama zake. Hakuna kujiliwa kusiko na gharama. Angekuja mgeni unayemheshimu, hata kama kuna mahali ulikuwa umeficha akiba yako, lazima utaitumia. Kwa hiyo wakati wa majilio, wakati wa nyakati hizi za mwisho, ni wakati ambao wapendwa, lazima tuwe na uwezo wa kutafakari kwa kina yale mambo yanayotuzunguka. Wakati wa majilio, wakati wa kujiliwa ni nyakati zinazohitaji makini sana. Kabla Yesu hajaja, kanisa na watu watapita katika mambo mbalimbali, watapita katika mambo magumu, lakini yanayohitaji umakini